Yes, ni aje watu wote, watu wangu mko vipi? Mko poa, si ndio? Leo nimetembea maeneo ya Mombasa.
Eh, tuko poa.
Kule Nairobi wanasema kwamba kuingia Mombasa ni raha, kurudi ni matanga. Sasa nataka nijue kwa nini mtu ukija Mombasa huwezi ukarudi wapi? Nairobi ama kule bara. Unajua sisi kuanzia Nakuru, kuanzia Nairobi kwenda hivyo, watu wa Mombasa wanatuita sisi watu wa bara. Sasa hivyo niko maeneo fulani tu hapa, huko naitwaje?
Kombani.
Niko maeneo fulani panaitwa Kombani.
Kombani Kiferejini.
Ndiyo, Kombani Kiferejini. Na nimepata mamake hapa anatengeza vitu, nimekula nimeshiba. Alafu kitu kimenishangaza chapati za huko, hata kama ni jioni napata chapati iko soft. Na hapa hivi nimepata na mafundi wenyewe ambao wanapika zinakuwa soft mpaka jioni. Zimeshinda za Nairobi. Hao ni Waswahili wanapika vitu vizuri. Vizuri. Sasa nataka niambie, alafu kuna kitu kingine kinaitwa sijui samaki wa kupaka. Hapa hivi niko na fundi anatuambia hii mambo yote. Mama, habari gani?
Mzuri sijui.
Unaitwa nani? Salama.
Naitwa Mwanaisha.
Yaani watu ukisikia yaani uzuri huko ukisalimia mtu habari Nairobi sisi tumezoea poa poa, alafu story imeisha, lakini hapa ukiuliza mtu habari basi mzuri sijui wewe. Sasa kidogo inatoka mnasema unaitwa nani?
Naitwa Mwanaisha.
Mwanaisha. Mwanaisha anatengenezea ambayo anatengeneza nini?
Viazi karai.
Viazi karai ndio hii hapa inatengenezwa sasa. Kwa hiyo watu wa Nairobi kama hujui viazi karai ndio hii hapa. Haya Mama Aisha, naomba tueleze chapati. Nimekula hapa chapati nasikia imepikwa mapema sana. Mpaka sasa hivi kwa soft, siri nini?
Siri ni maji ya moto na mafuta kiasi.
Mtu wangu wa kamera naomba usonge karibu hapa.
Eh.
Hatutachomeka lakini sawa tu. Siri ni
Siri ni maji ya moto na mafuta.
Maji ya moto na mafuta.
Na mafuta. Eh.
Hiyo ndio chapati itoke soft.
Itoke smart.
Itoke smart, si ndio?
Eh, na soft.
Si soft. Soft.
Eh.
Haya, alafu na kitu kingine kinaitwa samaki wa kupaka.
Samaki wa kupaka.
Ndio.
Eh.
Samaki wa kupaka au hapo namna gani?
Samaki wa kupaka hapa fresh.
Eh.
Eh, samaki wa kupaka hapa huwa yuko tamu sana.
Sasa samaki wa kupaka unahitaji nini? Samaki tu alafu unapaka Blue Band juu ama
Hapana. Ni samaki natumia mayai, unga kidogo ya ngano.
Mayai, unga ngano.
Eh, na blend hapo na samaki mwenyewe yule ambaye ana miba mingi.
Aha.
Eh, unabambua miba, unachovya kwa mayai na ile rojo yenye umechanganya na mayai ya unga wa ngano na mayai na vitunguu saumu, vitunguu maji, tangawizi, dawa za pilau kidogo.
Rojo. Eh. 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 Naomba tuende kidogo. Unajua mimi ni mtu wa Nairobi, sielewi Kiswahili sana.
Eh.
Kitunguu maji ndio kipi?
Kitunguu ile ya kukata ya kawaida.
Ya kawaida ile. Oh, ndio kitunguu maji.
Eh. Ile inaitwa kitunguu maji na kitunguu thomu ile ya kuponda,
Ehe, kitunguu maji ni ile ya kawaida, alafu kitunguu tomu ni ile ya kubonda, alafu kitunguu saumu, ginger.
ya kukata na kisu. Eh. Ginger. Eh.
Ehe, hapo utatengeneza samaki wa kupaka.
Samaki wa kupaka.
Sasa ah.
Aya, pilipili masala yani kidogo.
Ehe.
Eh, na blend hiyo unga ya ngano kidogo, yani flavor isizidi mayai.
Ehe.
Mayai ndio inazidi.
Ndio.
Eh, nachanganya uchanganya, unatoa samaki miba, alafu ndio unachovya, unaweka kwa pani ambayo mafuta yamepata moto, unakaranga hapo, inaitwa shallow fry.
Alafu ina Ehe. Mhm. Yeah. Shallow fry.
Yeah.
Sasa hivyo samaki wa kupaka unaweza kula na sima.
Eh, unakula na sima na chapati, na snacks hivi.
Mm. Eh.
Mm.
Eh, jamani. Ndio samaki tukimaliza nitakuwa nakula samaki wa kupaka. Mimi si kitu kingine. Ni hicho hicho tu. Alafu tena kitu kingine nimekuja huko nikapata chai. Kuna vile mmetengeneza chai yenu. Unajua Nairobi kama chai ya rangi.
Eh.
Na, okay, chai ya rangi. Watu wa Nairobi chai ya rangi ni strong tea.
Eh.
Sasa lakini huku ukija ukaitisha strong tea haupewi. Sema chai ya rangi. Sasa
Strong tea ni ile chai nzito ya maziwa, rigo rigo, ndio inaitwa strong tea.
Umesikia sasa? Strong tea ni ile chai ya maziwa nzito, lakini Nairobi nimetaka strong tea ni ile chai ya majani na maji na sukari, hiyo ni strong tea. Lakini huku
Strong tea kwetu ni chai rangi.
Eh.
Strong tea ni chai ya maziwa ambayo ni nzito.
Ndio.
Alafu chai rangi ni chai maji, yani umechemsha, umeweka majani, ginger, mdalasini, iliki.
Sasa hizo vitu unataja hizo. Na huku nimekuja nikanywa, acha mimi niseme tu strong tea.
Spices.
Nimekuja nikanywa strong tea huku nikapata ina taste tofauti sana zile tumezoea Nairobi. Kwa hiyo nimezoea kwangu. Nimekuja nikanywa chai ya rangi.
Eh.
Nikasikia ina taste vingine sana, ina ladha tamu, imeshinda Nairobi.
Eh.
Mnaweka nini ndani? Nimejua tu sijui mdalasini, iliki,
Iliki, tangawizi, yani ginger.
ginger, tangawizi ndio ile.
Eh.
Ehe.
Pilipili manga sometimes.
Pilipili manga.
Eh.
Ukishaweka unakunywa chai strong tea inakuwa nzuri.
Eh, ndio inakuwa nzuri.
Ai, asante sana, asante sana. Alafu hapa nikiangalia pale kando kuna wali wa nazi, si ndio?
Wali wa nazi. Eh.
Now, acha turudi hapo mahali pa wali wa nazi. Sasa wali wa nazi, okay.
Wali wa nazi, yaani mchele ambaye umewekwa Sasa
Nazi. Nazi sio ile nazi yenye imevunjwa kipande, yani tui. Imewekwa tui, nazi tui.
Nazi tui.
Eh.
Hebu fafanua tui.
Nazi ni ile yenye haijagretiwa.
Ndio.
Eh. Tui ni ile yani nazi umegrate alafu ukakamua yule mkamua ile maziwa. Tui ndio inaitwa tui.
Tui.
Eh.
Oh. Alafu sasa una mchele, wakati unapika mchele unachukua yale maji alafu unaweka ndani ama unapika vipi?
Unachukua maji, unachukua hiyo nazi, unagwara. Ukishagwara unachuja, unatoka hiyo tui. Kuna ile nzito na ile ya maji maji.
Ndio.
Unaanza kubandika ile ya maji. Unachemsha, ikishachemka unaweka wali. Unaweka ule mchele yani. Ukiweka mchele ukimaliza, unakoroga timing hivi square imeiva sana, ndipo unaweka ile tui nyingine ile nzito. Hiyo unapika kama kauka kauka ndio unafinika, una bake.
Ndio.
Eh.
Na kuna siku moja nikaenda kwa mtu nikapata mpika mchele na ikawali kama inapikwa, si ndio?
Eh.
Lakini nilikuwa aliponiletea ilikuwa ni kama wali, ni kama sima. Ilikuwa imeshikana kabisa, ni kama nakula sima. Hiyo shida yake ilikuwa ni nini ama?
Hiyo huwa ameipika mpaka ikaiva tayari tayari pale pale kabla haijafinikwa. Ile inafinikwa ikiwa ngumu ngumu kidogo, ule mchele ukiwa unatafunika ikiwa haujaiva.
Yeah.
Eh, ndio unafinika.
Ah, kidogo. Ah, nyi wazuri.
Tokeni, tokeni kina dada, kina kaka na dada na mjomba.
Haya, haya. Ehe.
Kusaka ina rancho.
Unauacha usiive sana mpaka.
Eh, unapika ukiangalia ile tembe ya mchele kama haijaiva kabisa, isiive kabisa, iwe ngumu ngumu.
Ndio, ndio.
Ikiwa imekauka kauka usifinike na maji mengi. Eh, maji tu kiasi.
Ndio.
Kama vile venye mnapika na stove vile mkiacha kifua ikija juu.
Yes.
Eh.
Ah, asante sana. Sasa hivyo tumekuwa tukipata na engineer, huyu ni engineer wa upishi hapa. Na bado kuna wenzake pia watakuwa nakusalimia. Mimi nilisema hivi hapa kuna kitu kinaitwa bajia. Bajia ndio hii, si ndio?
Eh.
Ndio hii. Hii ndio bajia.
Eh.
Hii inaitwa bajia. Wacha mimi nikujaribie, nitakwambia ile ina sawa.
Tofauti ya bajia na potato.
Bajia na potato.
Nataka uitimie basi.
Basi. Hapa hivi hapa tuko maeneo ya Kombani. Na hapa ndani pia kuna wenzake ambao wanafanya kazi na Mwanaisha. Kuna wenzake pia. Mama unaitwa nani wewe? Unaitwa Beti.
Mwanahamisi Mwero.
Mwana?
Mwanahamisi Mwero.
Mwanahamisi Mwero. Si hata majina. Lakini kama ingekuwa ni Western, ungesikia mtu anaitwa Gideon. Hmm? Ungesikia mtu anaitwa Gideon. Lakini haitwi hivyo. Wewe shughuli zako hapa ndani gani?
Shughuli zetu tunapika kufanya mambo kazi.
Nikirauka asubuhi, nikifika hapa nafanya usafi,
Chota maji.
nachota maji, natayarisha moto.
Ndio.
Hii ni kama waitress.
Ni kama waitress huyo. Okay. Baadaye nimeona umenipata pale chapati na matumbo. Nimeshiba sana wewe kama sikuangi hii. Hiyo anga sina kitambi. Hii huyu ni kushiba. Umeelewa? Alafu after hiyo na kisha watu wakija wakiketi chini unawaserve mzuri, si ndio?
Mtu akifika mlangoni nampata, namuuliza tusaidie nini?
Na chakula yetu haiko ghali vile.
Chakula yetu iko na bei ya juu, bei yetu iko sawa.
Haiko ghali. Chakula yenye imezidi bei kama pilau ambapo ni 100. Pilau 100 ndio mwisho wetu wa chakula bei yake.
Yaani bei yake hapa chakula cha juu sana ni 100.
Ni 100, eh.
100 pilau tena hiyo.
Pilau hiyo.
Pilau tena ambayo ina nazi.
Biriani ndio 150. Eh.
Hey jamani.
Lakini maharage ni 30, mchele ni 30,
Chapati 15.
chapati 15,
Alafu chapati imesoma.
Chapati ni kubwa.
chai rangi 15,
Chai rangi 15. Mimi nitakuwa nakula hapa kila siku.
Na tupata riziki yetu hapo.
Ndio, ndio.
Wajua nini? Nataka ujila asubuhi. Piga piga mahamri. Eh, ikiwa full hapo iko mlima.
Mahamri pia inakuwa mlima.
Eh.
Na kufikia saizi hamna mahamri tena.
Hatuna mpaka asubuhi.
Ndio, ndio. Hapa pia niko na mwana.
Ukija pia utapata customer amejaa hapo, utachukua pia.
Wapi mwingine hapa? Eh? Hatari.
Kwenye sahani tukupakulie.
Na mwajua nazi pia yatengenezwa.
Uone.
Hiyo ni bajia.
Pilipili hapa ya salad ya nani ya
Nasema hivi.
nani?
Mwajua nazi pia yatengenezwa.
Ndio vya 20 vingine.
Sijajua.
Hiyo ni pilipili kiasi.
Hiyo vitu ambavyo utaeleza sasa hivi. Sasa mimi mara ya kwanza kuja Mombasa nilipata hii, nilitoa hii kwa sahani kwa meza.
Mama.
Nikafika labda ni mchuzi fulani. Mimi kitu ikandangana nikachukua mingi sana nikatia kwenye chakula. Ilinishinda kula, maana nilikuwa nafikiria mimi ni chakula fulani. Ilinishinda. Kwa hivyo umesema hii ni pilipili, si ndio?
Ile ni stew.
Mamake, hebu tuambie tofauti ya maandazi na mahamri, maana Nairobi sisi tumezoea tu mambo ni maandazi. Ukishasema maandazi kwisha. Mahamri ni nini? Maandazi ni nini?
Maandazi yako tofauti na mahamri. Mahamri ni yale yamewekwa nazi, iliki, samli, hamira, sukari, Mafuta ni ile kimbo.
Samli, samli.
Ndio tunaita samli kwetu. Maandazi ni ile yenye imepigwa kile kikwenu maji ya moto, sijui na baking powder yenu natumia hiyo, sisi tunatumia hamira kwenye mahamri, tutumii baking powder wala tutumii maji ya moto. Hiyo yenu ndio ni maandazi.
Sasa ndio maandazi.
Hiyo ndio mnaweka chumvi kidogo huko kwenu, lakini sisi kwetu mahamri ni misukari, iliki, ile mafuta ya kimbo ile ya kuganda.
Ah, umesikia watu wa Nairobi, umesikia kuna mahamri. Sasa unajua ni heri uje hapa Mama Ngangari Food Kiosk, uje hapa ukule ile mahamri.
Mama Ngangari. Food Kiosk. Mahamri yenyewe ya kipwani.